Nataka nizungumze kwa sisi viongozi, kwa sababu wakati mwingine tumekuwa tukilaumu sana vijana wetu. Tunalaumu vijana wetu, tunalaumu Gen Z, tunasema Gen Z amekosa adabu, tunasema nini? Munisikize kabisa. Alafu sisi tunajiita waheshimiwa. Tunakuja kwa jukwaa kama hii tunaongea, lakini matamshi yetu hayana heshima. Matamshi yetu hayaonyeshi heshima kwa taifa, kwa watoto wetu, kwa wazazi wetu, kwa jamii zetu, kwa Wakenya na kwa kitaifa. Sasa mimi nataka niweke challenge kwa viongozi wenzangu. Kama wewe unajua umebandikwa jina mheshimiwa na upate nafasi ya kukua kwa jukwaa, tafadhali tamka maneno ya kiheshima kabla ya kulaumu yule Gen Z.
Wetu ni sikio na jicho. Kama huja subscribe, tafadhali naomba tusupport kwa kusubscribe pale YouTube Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapochipuka. Pia tufuatilie kwenye social media zingine zote Washy TV Kenya, pale Facebook, pale TikTok, pale Instagram, tufuatilie pale, na tunashukuru kwa kuwa mtazamaji bora.
Tunaelewana? Kwa sababu wale vijana wataiga mfano wetu. Kwa hivyo sisi tukisimama hapa tuongee ukabila, wewe unafunza nini yule Gen Z? Ukisimama kwa jukwaa hapa alafu unasema tuibe kura ndio Mheshimiwa Ruto apate term ya pili, na wewe ni mheshimiwa, unafunza nini vijana wetu? Tunaelewana kabisa? Hiyo ni point yangu ya pili. Tusimame vizuri, tujue mambo yetu. Point yangu ya tatu. Taifa ambalo linasimama imara ni taifa ambalo linatii sheria. Mheshimiwa Ichung'wah Kimani, Majority Leader, alizungumza hapa na akatoa mfano wa Mheshimiwa Mwai Kibaki kwa maelezo yake hapo awali. Pia huyo mzee wetu Mwai Kibaki marehemu pia alitoa tamshi lingine. Alisema obey the law. Sisi wote we obey the law, tutii sheria. He made it a national rallying call. Mimi nataka niseme taifa ambalo linavunja sheria kiholela holela, vile unavunja kuni ukitaka kuweka kwa moto, tutakuwa tunaumiza taifa letu. Kuna institutions ambazo zinasimamia taifa, mahakama, judiciary. Alafu kuna institutions kama executive ambayo inasimamiwa na Rais wa Jamhuri ya Kenya akifuatwa na Deputy President Kindiki, alafu sisi tunafata hapo executive. Alafu kuna institutions zingine za maana za security kama za defense, mama yetu amezungumza hapa, za interior, za security, police wetu. Alafu kuna institutions kama za IEBC ambazo ni referee ya kuhakikisha kwamba mambo hayaharibiki wakati wa kura. Nataka ni warai wa Kenya, a strong nation is the one That builds strong institutions, not a nation where you rubbish and discredit your institutions. Tafadhali kama Wakenya, let us respect that process, kwa sababu tunataka wakati wa kura watu waheshimu kura ambazo zimepigwa, matokeo. Kile kitu kinaitwa post election violence inasema vurugu baada ya kura.
Letu ni sikio na jicho. Kama huja subscribe, tafadhali naomba tusupport kwa kusubscribe pale YouTube Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapochipuka. Pia tufuatilie kwenye social media zingine zote Washy TV Kenya, pale Facebook, pale TikTok, pale Instagram, tufuatilie pale, na tunashukuru kwa kuwa mtazamaji bora. Hadi wakati mwingine, jina langu ni Washington Mwange.